Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Katika kipindi cha yale aliyokataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi cha 19, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza anisuari, yani kuweka masanamu au kuweka matimthali, vitu vilivyochongwa vyenye roho katika nyumba au kuvitundika. Mfano, kuna baadhi ya watu wanachukua farasi au wanyama kama tembo au kadha au kadha au binadamu wakachongwa alafu wakawekwa katika shekli ya sanamu katika nyumba. Mambo haya yamekatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na katika hadithi nyingine imesemwa ya kwamba malaika hawaingii katika nyumba ambayo imewekwa sanamu katika nyumba hiyo au imetundikwa sanamu katika nyumba hiyo. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa ajilazimishe na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, isipokuwa kama masanamu hayo yamechukuliwa kwa ajili ya watoto wadogo kwa ajili ya kuchezea. Naam, imeruhusiwa katika baadhi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ikiwa ni kwa ajili ya mapambo na kupamba na mfano wa mambo mbalimbali, basi hayo yanakatazwa na Bwana Mtume Muhammad, na inatakiwa kila mmoja ajilazimishe kufuata mafundisho haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutoka katika studio za Faidika na Mawaidha, Shinyanga, Tanzania, Abu Muslim Al Ghammaawy.